Mungu ametenda na bado anazidi tenda. Leo kuwapa wokovu tumepewa bure, mimi na wewe, yani wote.
Nikikaa nikiwaza matendo ya Mungu nabaki kushangaa. Ingekwaje angeniacha mi, my friend, I'm telling you, ningepotea.
Ningepotea, pumzi yangu ingezima.
Sasa kwa nini nisicheze? Asa kwa nini nisifurahi? Hi hi oh.
Nashangilia kuokolewa, nashangilia, nashangilia kuokolewa, nashangilia.
Mimi nashangilia kwa Yesu najivunia. Yani mimi mwenzenu niwaambie, huyu Yesu anavyonipenda.
Ananipenda maidadi, oh maidadi, na sikosi mahitaji yangu mahitaji, yani yeye muumbaji wangu na mimi mwanae. Hata lile taji la miba alivaa kisa mimi. Asa kwa nini nisicheze? Asa kwa nini nisifurahi? Hi, hi,
Nashangilia kuokolewa, nashangilia, nashangilia kuokolewa, nashangilia.
Hata shilingi shilingi sijatoa kulipia, yani vyote bure kanipa bure. Hata shilingi shilingi sijatoa kulipia, yani vyote bure kanipa bure. Mimi nashangilia shangilia, kwa Yesu ni raha, najivunia najivunia, kwa Yesu ni raha. Mimi nashangilia shangilia, kwa Yesu ni raha, najivunia najivunia, kwa Yesu ni raha.
Maisha yangu yamebadilika toka pale Goligota, gharama alilipa, tena kaondoa vita, ananipigania. Hasa kwa nini nisichezeo? Mimi nisichezeo? Hasa kwa nini nisifurahi? Mimi nisifurahi? Nashangilia
Mimi nashangilia,
kuokolewa, nashangilia, nashangilia kuokolewa, nashangilia.
Mimi nashangilia
Nashangilia
Mimi nashangilia,
kuokolewa, nashangilia, nashangilia
nashangilia kuokolewa,
kuokolewa, nashangilia.
Wote kwa pamoja sasa. Ee Bwana utukufu, Ee Yesu na heshima, umenitendea
Katika ibada hii neno kuu ambalo lilikuwa limetubeba ni kutoka katika kitabu cha Luka ambayo ilikuwa inasema tuvuke mpaka ng'ambo. Na katika mistari huu hiyo tuliyosoma kuvuka mpaka ng'ambo, Tumejifunza kwamba kinachotakiwa kuvuka mpaka mwisho, kuvuka ng'ambo, cha kwanza ni imani. Imani inapovuka ng'ambo, maana yake inavuka matatizo na changamoto tunazokutana nazo katika maisha. Lakini jambo la pili ni fikra. Fikra zinatakiwa zivuke. Watu wengi wamekwama mahali hapo kwa sababu ya fikra tu anazofikiria, lakini fikra zinapovuka unaona fursa kule mbele. Tunashukuru Mungu sana kwa mara ya kwanza umekuja na maono makubwa kwamba na plani kununua ekari 200 kule Pwani ambayo itatumika kama kituo cha wanawake ambacho pia kitasaidia hata watu wengine na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nina imani kwa wanawake tulionao kanisani, kwa moto walionao wakiendelea, hilo jambo linawezekana. Kinachotakiwa kufanyika ni watu kuweka imani na kumweka Yesu mbele, yaani wamvae Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu Biblia inatuambia wazi kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tunapombeba Yesu, tuna imani tunakuwa na wanawake na Wakristo na Watanzania walio na hofu ya Mungu.
Wanawake ndio wanaobeba taifa, wanawake ndio wanabeba jamii, wanawake ndio wazazi walioleta Watanzania duniani. Kwa hiyo kama kanisa la Mennonite tunatambua tuna jukumu hilo la kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania inakuwa salama, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuombea taifa. Lakini jambo jingine ambalo tunalifanya ni kuzindua safari ya maendeleo ya kanisa la Tanzania chini ya mwamvuli wa wanawake. Tunatarajia kuwa na eneo kubwa la kimkakati la miradi kule Kibaha, mkoa wa Pwani, na tunatarajia kufanya changizo au kongamano litakalowezesha upatikanaji wa fedha zaidi ya milioni 200 ambayo itafanyika mwezi wa 11. Wito wangu ni kwamba wanawake sisi ndio tuna jukumu la kulea taifa, tuna jukumu la kutunza taifa kwa ajili ya ustawi na mustakabali wa nchi yetu ya baadaye. Uzuri tuna rais kijana, tuna rais mwanamke, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amepeperusha bendera ya wanawake. Ni jukumu letu kuhakikisha tunampa sapoti na usaidizi unaostahili kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu la Tanzania linaendelea mbele. Lakini pia sisi kama wamama tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha tunakuwa wazalishaji wakubwa wa mambo ya kiuchumi.
Kwenye hicho kituo watakuwa na senta kwa ajili ya mabinti na senta kwa ajili ya vijana wa kiume, kwa maana kuandaa na kuwatengenezea malezi na makuzi yenye maadili ya Kikristo. Lakini kutakuwa na vitega uchumi mbalimbali kwenye hilo eneo. Kutakuwa na ukumbi wa mikutano kwa ajili ya conference mbalimbali, lakini kwa ajili ya matamasha na mikutano ya Injili. Lakini zaidi ya pale kutakuwa na vitega uchumi kwenye eneo la vyakula, mambo ya hoteli na vitu, migahawa na vitu kama hivyo. Lakini tutakuwa na accommodation kwa watu wanaokwenda eneo hilo. Litakuwa ni eneo la wazi kitaifa, ndani ya kanisa na nje ya kanisa, watakaohitaji kutumia, maana watalipa fedha. Kwa hiyo ni kitega uchumi, ni maono makubwa kwa kuwa wanaijua kesho yao.
Pamoja na kwamba tuna shughuli nyingi makanisani, tuna machangizo, tuna mambo ya maendeleo ya makanisa, lakini kikubwa lazima wanawake tuwe na kitu chetu ambacho hata tukisimama tunasema wanawake wa kanisa la Mennonite tunaweza, tumefanya moja mbili tatu. Hatuwezi kusema tunaweza wakati hatujafanya kitu. Na dayosisi zingine na zenyewe ziige na zifuate hayo, kwamba kila mwaka baada ya sherehe ya wanawake watafute kitu ambacho kitawaunganisha wanawake wa dayosisi husika nzima, wakafanya kitu kimoja pamoja na jimbo, lakini na dayosisi ikawa na sauti moja. Tukifanya hivyo, wanawake tutaweza, hakuna kurudi nyuma.